Yeah, ewo. Cairo Intertrade naamini hao ndo wakali wa kukuagizia kila mizigo hadi magari, kila chocho kuna pini, tupe posho uende mjini, mteja jisikie mfalme, we gon' get it. Na nataki kuendesha gari ya ndoto zake, tupe kazi tuilete gari ya ndoto zako. Kampuni ziko nyingi, la Cairo ina raha yake, ukiagiza wiki haikati, kila mteja anapata mzigo wake. Pa, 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 pa.
Jisikie mfalme,
Yeah.
jisikie mfalme,
Cairo Intertrade, what up?
jisikie mfalme, jisikie mfalme.
Tuna gari aina zote mpaka aina za vijiko.
Mabibi na mabwana, leo ndio siku ya mwisho ya tamasha letu la Landrover Festival, na hizi ambazo unaziona nyuma hapa ni gari za mtu mmoja ambaye anafahamika kama Nabii GeorDavie. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye alisema katika tamasha hili ataleta gari zake ziweze kuwa displayed kwa ajili ya watu ambao watapenda kupiga nazo picha, lakini pia inaweza ikawa ni inspiration kwa ajili ya watu wengine. So hizi gari zote ambazo unaziona nyuma yangu hapa ambazo naenda kwenda kukuchambulia ni gari za mtu mmoja. So naomba nianze kukuelezea kwa ufupi haraka haraka gari moja baada ya nyingine. So naomba tuanze na hii ya kwanza hapa, kama ambavyo unaweza ukajionea hapa, amekuwekea kabisa private namba yake GD GeorDavie. Hii ambayo iko hapa, hii hapa ni Discover 4 ambapo sijawa na uhakika ni ya mwaka gani, lakini hii hapa ni Discover 4, na tukija tukifuata tena hii hapa, hii nayo pia ni Discover 4. So baada ya kutoka kwenye Discover 4, hii ambayo tunaiona hapa, hii hapa ni Range Rover ambayo ni autobiography. Hii hapa ni Range Rover Vogue autobiography. Hii hapa itakuwa ni around ya mwaka 2022 kama sikosei hapa. I'm not sure sana, lakini hii itakuwa ni ya mwaka 2022. Na hii hapa, hii pia ni Range Rover Vogue, lakini hii hapa sio autobiography. Hii hapa ni autobiography, hii hapa sio autobiography. Hizi zote zitakuwa ni za mwaka mmoja, mwaka 2022. Nadhani aliamua kuchagua hii iwe rangi tofauti na hii hapa iwe rangi tofauti. Lakini tukija pia katika hii ya hapa, Nabii GeorDavie, hizi gari inaonekana anazipenda sana. Hii hapa pia ni Range Rover Autobiography ambayo na yenyewe itakuwa ni ya mwaka 2022. Lakini naomba tuzichambue kidogo kwanza hizi autobiography. Cha kwanza zinakuja na headlight nzuri sana ambazo ni classic kama ambavyo unaweza ukajionea. Zinakuja na shock grill kubwa pana ambayo ina chrome features ambazo zinaongeza urembo ndani yake, lakini pia huku pembeni hizi gari zinakuja na stepper kama ambavyo tuliweza kuelezea. Hii ambayo unaiona hapa, hii inaitwa stepper, maanake unaanza kukanyaga hapa ndivyo unaingia ndani ya gari, lakini pia hata hiyo huku pia na yenyewe ina stepper. Ni gari kali, hata ukiangalia ndani interior yake ziko very classic. Tukija katika hii hapa, hii iliyoko hapa, hii hapa ni Range Rover Sport ya mwaka 2022. So ngoja tujaribu kuicheki huku upande wa nyuma ya gari zake zipo kali. Sijajua nani ambaye wanafanyaga upgrade, kwa sababu ukiangalia mnaweka rimu kali sana ambayo hii hapa ni inchi 22. Yes. So tukija kama hapa, hii hapa ni SHE Sport. Kwa hiyo hii ni Range Rover Sport SHE. Lakini tukija katika hii hapa, kwa taarifa ambazo tumepata, hii pia nayo ni Range Rover Sport SHE, lakini hii hapa wameifanyia upgrade ambayo ndani yake ina features za autobiography. Kwa hiyo hii hapa ina uwezo wa kuaccommodate watu wanne, ile pale ina uwezo wa kuaccommodate watu watano. So tuziangalie hizi gari pia kwa upande wa nyuma huku, kama ambavyo unaweza ukajionea, ni gari nzuri kwa kweli ambazo mtu yoyote ukiwa una kipato unaweza ukatamani kuwa nazo. Sio lazima uwe nazo nyingi kama hivi zilivyo, lakini unaweza ukawa nazo hata mbili, ukawa na nyeupe ukawa na nyeusi pia sio mbaya. Lakini kwenye ile point ya stepper, hata hapa katika Discover 4 hii stepper pia ipo kama ambavyo unaweza ukajionea. Kuna baadhi ya Discover hizi stepper hazipo, lakini pia unaweza ukanunua tofauti na ukaifanyia installation. Naomba nikukumbushe kwamba sisi ni waagizaji na wauzaji wa magari. So kama unahitaji pia modeli yoyote ya gari kama hizi hapa, unaweza pia ukatucheki kupitia peji zetu za mitandao kwa ajili ya sisi tuweze kukuagizia. Lakini pia katika hizi gari zote, hii hapa ina kitu fulani ambacho ni cha tofauti ambacho inawezekana watu wengi pia wanaweza wakawa hawakifahamu. Hii ni kwa ajili ya kuvutia gari nyingine au tela nyingine. Kwa mfano wewe labda una boti yako, ile boti kuna muda inakuwa iko nyumbani kwako, lakini pia kuna muda ile boti unataka uitoe nyumbani kwako uipeleke kwenye maji. Kwa hiyo ile boti inakuwa iko na keria yake ambayo unaweka juu ya keria, afu ile keria ndio unakuja kuiunganisha hapa kwa ajili ya yenyewe kuweza kufanyaje, kuweza kuvuta. Na hapa panakuwa pana power ambayo inakuwa inaunganisha, kwa sababu ile keria pia na yenyewe lazima iwe na taa ambazo zinakuwa zinaonyesha kama unaenda kushoto, unaenda kulia, unakanyaga breki, so power inakuwa inatokea hapo. Hiki ndio kitu cha tofauti ambazo hizi zingine zote hazina. Naomba tuendelee kwenye magari mengine. Sasa tumekutana na mtoto wa Nabii Jodevi ambaye yupo katika gari yetu hapa mbele. So tunataka tumhoji maswali mawili matatu kuhusiana na hii gari iliyoko hapa. Ametoka kutuambia hii hapa ni Land Rover Sport Autobiography ambayo imekuwa updated na baadhi za features ambazo zipo ndani ya gari hii hapa. Hii na hii hapa zinafanana mwaka, zote ni za mwaka 2022, lakini hii hapa inaweza ku accommodate watu watano, hii hapa inaweza ku accommodate watu wanne. Inaweza ku accommodate watu wanne kwa sababu imebadilishiwa baadhi ya vitu kwa ndani, ili mradi mtu anayekaa ndani aweze kujifeel more luxury. So naomba kwanza nimsalimie kidogo madam hapa. Madam, heshima yako.
Asante sana.
E bwana, kwa ambao hawakufahamu kwa majina unaitwa madam nani?
Naitwa Monica David Jodevi Ambrose Malai.
Okay, mimi naitwa Mr. SABYY, natokea CAIRO INTERTRADE Company Limited. Sisi kampuni yetu ni ya uuzaji, uagizaji wa magari pamoja na clearance za mizigo bandarini. Cha kwanza, hili tamasha kwenu mmelichukuliaje na limekuja na fursa gani kama kwa upande wenu, kwa sababu tunaona mna lineup ya magari mengi sana ambayo mmeyaleta hapa.
Fursa ziko nyingi sana. Kwanza hapa tunakutana na watu mbalimbali sana na tuna exchange ideas, kwa mfano kama ni biashara au ni nini, vitu vingi sana na watu wametoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tumepata fursa nyingi sana.
Kwa ambaye anaitazama hii gari kwa mara ya kwanza, hii ni ya mwaka gani?
Hii ni ya mwaka 2022.
Okay, hii gari ina sifa gani ambazo ni tofauti na hii nyingine, kwa sababu hii nyingine pale nayo ni sport, lakini zote ni za mwaka 2022.
Sifa yake hii ni inabeba watu wanne, ni sport autobiography. Inabeba watu wanne kwa sababu hapa nyuma imetenganishwa na console, lakini ile kule haina. Kwa hiyo ile inabeba watu watano, inabeba watu wanne.
Okay, watazamaji, hii hapa madam amesema inabeba watu wanne, katikati inatenganishwa na center console. Tutaomba tuweze kuiangalia muweze kuitazama, lakini hii huku ni ile ya kawaida ambayo inabeba watu watano. Naomba tusimchoshe madam. Madam, tunaomba tu tuoneshe kidogo ya okay. Hapa ndiyo ndani mwa hii gari ambayo ni Land Rover Sport Autobiography ya mwaka 2022. Kama ambavyo unaweza ukajionea, cha kwanza iko very classic. Sipatii picha ukiwa unakaa humu ndani unakuwa unajisikiaje. Cha kwanza kwa uzoefu wangu wa magari nikiangalia hizi seat ni zile ambazo tunaziita massage seat ambazo zina uwezo wa kukupa heat kama labda ni sehemu za baridi kama huku Arusha au sehemu zozote huku unazoweza kuwa unaitumia. Lakini pia nikiangalia katikati hapa ina center console ambayo inakuwezesha kukaa watu wanne, maanake mtu wa kule anakuwa amestarehe na mtu wa huku anakuwa amestarehe. Lakini hapa katikati inakuja na cup holder mbili, inakuja na screen hapo ambayo nadhani ni screen kwa ajili ya kufanya function mbalimbali ambazo ni za ndani ya gari. Nikiangalia pembeni ya hizi siti kuna taa, kwa hiyo naamini usiku hizi taa zinakuwa zinawaka ndani ya gari, kwa hiyo zinafanya gari inakuwa iko very classic. Tukiangalia huku juu gari yetu pia ina sunroof classic kabisa ambayo tunaitaga ni panoramic sunroof. Mbali na hayo pia ina TV hapa ambazo ni skrini za kisasa ambazo mtu unayekuwa umekaa huku nyuma unakuwa unaweza kuendelea na vitu vya entertainment katika skrini yako pasipo kuweza kuwa umembuguzi mtu ambaye yuko mbele. So huu ni upande wa nyuma wa hii gari, lakini hata upande wake wa mbele pia pale kuna skrini moja kali sana ambayo ni kubwa ambayo inaonekana pale, ambapo dereva pia anaweza akaseti baadhi ya vitu kwa ajili ya watu waliowabeba, lakini pia kuna mtu aliyekaa pia pembeni pale anaweza akaseti.
Katika upande wake huu wa mlango, kwanza inakuja na classic speaker. Hii sijajua ni brand gani, lakini itakuwa inatoa mziki mmoja mkali sana. Lakini tukija katika siti zake hapa zina function. Kwa mfano hapo ukiangalia ina USB port, maanake hapo unaweza ukachomeka kama ni device yako yoyote, kama ni simu kwa ajili ya kuchaji au device yoyote ambayo inachaji kwa kupitia USB. Lakini pia ukija katika siti zake hapa zina control zake ambazo unaweza ukasogeza nyuma, ukailaza siti, ukaikunjua, lakini pia zina control hapa kwa ajili ya kutoa heat. Kwa mfano ukiangalia hapa, hii ni button ambayo inakuonyesha kama unataka kutoa heat. Ukiangalia hiki kiti kina kama vidotidoti hivi, vidotidoti sio kama ni urembo, hapana, maanake hivi ni vidotidoti ambavyo chini yake kunakuwa kuna hita. Kwa hiyo kama upo sehemu za baridi unaweza ukaweka heat ukajikadiria unataka heat kiasi gani. Kwa hiyo unakuwa unatembea, lakini gari inakuwa inatoa heat. Na ukiangalia kwa upande wa hapa ina kitu ambacho unaweza ukaweka kama ni chakula ukaweka nini. So gari imekaa vizuri sana, naomba tusiwachoshe sana watazamaji wetu. Okay, tunaendelea na zoezi letu la kuhoji watu mbalimbali ambao wamefika katika tamasha letu la Landrover Festival, na hapa nyuma tupo na matua guide ambao wana gari mbili tofauti ambao tunataka tuweze kuwauliza maswali machache kuhusiana na gari walizonazo. So karibuni, naomba tuanze na kaka hapa ambao wanapatikana hapa. Bwana Masela, vipi?
Oya, vipi kaka?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Alpha Kato.
Unajishughulisha na nini au nyewe kwa ujumla wote hapa mnajishughulisha na nini?
Hapa tuko watu tofauti tofauti, kuna watu wanaojishughulisha na mambo ya utalii, wanaojishughulisha na mambo ya ufundi wa magari. Kwa hiyo tumechanganyikana kuja kumuunga Makonda mkono.
Okay, kwa ambao wanajishughulisha na mambo ya utalii kama matua guide au tour guide, mtu akitaka kuwapata labda namba zenu kwanza unaweza ukazitaja, anayetazama inawezekana siku moja akawahitaji.
Ndio, ukitaka kutupata unatucheki kupitia Halotel namba 0624641460.
Okay, sawa. Sasa tuje kwenye maswali. Hii gari yenu ina sifa gani na sifa gani? Hii ni Land Rover kwanza ya mwaka gani? Ina sifa gani? Injini yake ikoje? Performance yake ikoje kwa mtu ambaye anakutazama?
Hii ni Land Rover 110 Defender ya mwaka 2002 CC 2286.
Okay, modification zipi ambazo zimefanyika hapa? Naamini mmefanya modification.
Hapa modifications zilizofanyika ni chache lakini nzuri. Kwa mfano kama ukiangalia ndani ya gari letu hapa unaona kuna bonge moja ya AC moja ikafunguliwa kwenye gari mbili. Pia kuna inverter ya umeme ambayo tunaweza tukasema labda tunaenda safari tukawasha inverter tukachomeka kila kitu kwenye kebo, kama ni kutumia jiko la kuoka nyama nini, tukaoka kila kitu, kila kitu kikakaa sawa. Pia vitu vingine, madecoration mengine hayo huko kama unavyoona.
Okay, hii hapa haina friji labda.
Friji kwa kweli hatujaweka kulingana na zoezi tulivyokuwa tunakimbizana nalo.
Okay, sawa. Gari kama hii hapa mtu akitaka sasa hivi ni shilingi ngapi kwa mtu ambaye afahamu?
Yaani kwa sisi kama sisi tukiongelea ili kama ili tukisema tuliuze, sisi tunaweza tukaliuza milioni 65 mpaka 70.
Okay, kumbe ni bei mkasi.
Ndio.
Okay, watazamaji, hii gari ukiitaka ni kuanzia milioni 65 kwenda 70, na hawa ni matua guide ambao wamefika katika tamasha letu. Jamani, chochote kitu kwa watu walioko huku nyuma, mwingine yoyote?
Yo, kwa majina anaitwa Clinton Samson. Ya, napenda kumpongeza mkuu wa mkoa kwa kutuletea tamasha hili zuri kabisa lilovunja rekodi duniani. Ya, ni tamasha zuri sana kabisa, linafanya tunakutana na watu mbalimbali. Ya, pia linafanya katika utalii wetu wa hapa Afrika inakuwa inachangia kidogo. Ya.
Sawa. So uwepo wa hili tamasha hapa, nyinyi binafsi mmenufaika vipi, mbali na kujuana na watu, labda kuna namna gani ambayo nyinyi mmeipata kwa ajili ya kupata kipato kutokana na hili tamasha, kama ipo au labda haipo?
Ya, kwa kweli sisi kama sisi tour guiders tumefanikiwa kidogo kukutana na connection mbalimbali, pia tumepata kazi nyingi sana kutoka nchi mbalimbali, kwa mfano Nairobi, tuna booking nao ya watu kutoka Nairobi. Yeah.
Basi sawa, shukrani sana. Kuna mwingine mwenye chochote cha mwisho huko ndani? Naona hakuna. E bwana, hawa ni vijana wenzetu ambao wanahusika katika kupokea wageni na kuweza kuwapeleka katika vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana katika jiji hili la Arusha. Kama ambavyo umetoka kuwasikia, wamesema wamenufaika sana na uwepo wa hili tamasha hapa kwa sababu limeweza kuwawezesha kupata booking mbalimbali kwa ajili ya watu ambao wanatokea nchini Kenya ambao wanataka kuja kufanya utalii. Tunaendelea bado na mizunguko ya mkurugenzi. Bado tunaendelea kuhoji watu mbalimbali ambao wamefika katika hili tamasha, na sasa tunaenda kwa blaza yetu hapa. Blaza, kwanza heshima yako.
Marahaba bwana, habari gani?
Salama. Aisee, sisi tunatokea Dar es Salaam huko, tuko tunajaribu kutafuta experience za watu mbalimbali ambao wamefika katika hili tamasha kuweza kuona kwamba je, wamenufaika na wamenufaika na nini na nini, ili mradi watu ambao hawajafanikiwa kufika hapa waweze angalau kupata experience ile ya direct kutoka kwa watu. So tukianza kwa upande wako wewe, tamasha hili limeweza kuwanufaisha vipi wewe kama wewe au wewe na timu yako?
Tamasha kama hili limekuwa ni la msingi sana kuwepo. Kwanza angalia, linatokea mara moja baada ya miaka mingi, lakini pia yamkini kwa hapa nchini hatujaweza kufanya tamasha kama hili la maonyesho ya magari ya aina moja yenye vizazi tofauti. Tumefanikiwa kukusanya watu kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kitendo tu cha kuwa na rundo la watu, achana na gwaride la maonyesho ya magari haya na kwamba yatatambulika kimataifa na itakuwa imevunja rekodi kulingana na rekodi ambayo tayari ilishawahi kuvunjwa. Hii tumenufaika karibia kila mmoja wetu kutoka ngazi ya chini hadi ngazi ya juu kiuchumi, kwa maana ya mnyororo wa thamani umeunganishwa pamoja, na unaona kwamba mtu wa chini amefanikiwa kuuza alichoweza kuuza, mtu wa kati ameuza alichouza na amenunua, mtu wa juu naye amenunua. Lakini pia kiujumla kama nchi tumenufaika kiasi kikubwa, kwa sababu tumeweza kutangaza tamasha lenyewe tu kufanyikia hapa tayari litawavuta watu wengi kufika nchi hii kuja kushuhudia mahali palipoonekana. Walionekana kwenye vyombo vya habari na sasa wanataka wajue Arusha iko wapi, Tanzania iko wapi na wana nini. Kwa tuna vitu vingi vya kujivunia kwa hili tamasha. Sawa, kila mmoja atataka kuona ni wapi tutakuwa tumetangaza utalii, tumetangaza utamaduni wetu na namna ambavyo tumeshikamana kutoka maeneo mbalimbali ya nchi na nje ya nchi.
Ya, shukrani. Sasa naomba nikuulize maswali mengine ambayo yanahusiana na hili gari ambalo naliona hapa. Hii ni Defender ya mwaka gani na imefanyiwa maboresho gani ili mradi iweze kupata huu muonekano ambao ni muonekano mzuri sana ambao watalii wanaupenda?
Kiujumla, Defender hii ni muundo wa au ni kizazi, ni moja kati ya vizazi vya Land Rover ambayo yenyewe imetoka ni toleo la miaka ya 93 mpaka 95. Hizi gari zina sifa, hii ni toleo la 300. Ni gari ambayo ina cc capacity ya injini yake inacheza 2000 mpaka 2000 na 3200. Inamudu kutumika maeneo mbalimbali kwa sababu ukirudi kwenye rekodi tulionao, magari haya yametumika kwenye majeshi yote nchini mwetu, yakiwepo majeshi, jeshi la wananchi, jeshi la polisi, niseme majeshi yote. Hatimaye sasa kwenye utalii tulikuwa tunatumia hizi Nissan Urvan ambazo ni two wheel, lakini baadaye tuli advance tukagundua kwamba hizi gari pamoja kwamba zikija brand zinakuwa na chassis fupi, tukazi modify ziwe na chassis ndefu na zimudu kupita barabara zetu mbaya. Tukamtupa mbali kabisa huyu aliyokuwa analeta nani Nissan, tukabaki na Land Rover. Land Rover kwa aina tofauti tofauti zimemudu kupita kwenye barabara zetu kila mahali na zikatutoa mpaka zimetufikisha hapa tulipo. Hatukuzitupa, bado zipo zinaendelea kufanya kazi kwa namna bora zaidi kuliko kwanza ubora wake. Mnepo kwa maana suspension ni nzuri. Ukipanda hii gari hata kama ukipita barabara mbovu, yenyewe ina stabilize comfortability kwenye barabara zetu, lakini pia inamudu zao. Ni gari iliyokuwa kutoka kwa mtengenezaji, imeundwa ni injini ndogo, lakini ina turbo. Kwa hiyo ukishafungua turbo unaweza kupanda mlima wa aina yoyote Na wala hautakaa usumbuke. Bahati nzuri kwenye muundo wa suspension imewekwa coil spring kiasi kwamba pamoja na kwamba ni four wheel, lakini iko juu zaidi, hauwezi kukwama kirahisi. Kwa hiyo hautailinganisha na gari nyingine ambayo muundo wa mnepo wake kwa maana ya spring ziko chini kiasi kwamba ukishikwa na matope kidogo tu au shimo kidogo tayari umenasa, lakini hii hapa kunasa kwake chini vigumu sana. Kwa hiyo ni bora na bado ina uwezo wa kutumika vizazi na vizazi vinavyokuja, ili mradi tunaweza kuziboresha na kuziweka kwenye muundo unaofaa zaidi.
Okay, swali langu la mwisho kabla hatujaiangalia gari. Kwa haraka haraka, hii inaweza ikawa ina cost shilingi ngapi? Mtu ambaye anaitazama ambaye anataka tu kujua bei roughly, inaweza ikawa inachezea shilingi ngapi?
Kuna bei mbili hapo tofauti. Ukiinunua brand new na iko ni short base, unaweza ukawa unachezea kati ya milioni 35 mpaka 40, lakini ukitaka inunue ambayo tayari imeshafanyiwa modification, imekuwa extended kwa hii chassis yake na nini, inaweza ikaenda mpaka kwenye 50 na kuinunua. Na wanaoziunda zifikie hatua hii, achana na Mwingereza mwenyewe ambaye ni mtengenezaji, hajafanikiwa kujenga bodi kama hii, ni sisi wenyewe tunajenga hapa ndani ya nchi. Kwa hiyo tofauti yake utakayoipata ni kwamba hautoipata brand new ikitokea kule tayari imerefushwa, zinanunuliwa fupi, tunazirefushia hapa. Kwa hiyo angalau mtu akiwa anayo kati ya milioni 68 70 kurudi chini, atacheza na zote hizi ili aweze kuzipata.
Okay, na hii ina accommodate abiria wangapi? Naona ni ndefu sana mpaka kule mwishoni.
Kwa ujumla wake comfortability bila usumbufu wa aina yoyote, itakuwa na watu waliokaa vizuri na ambao hawapati usumbufu wowote, watu saba. Alafu pili, ina uwezo wa kubeba mizigo ya watu wote hao niliowataja, lakini imetengenezewa matenki mawili. Kwa hiyo badala ya kubaki na tenki moja unajikuta kuna matenki mawili ambapo utaenda mbali zaidi na utamudu kwenda safari mbali bila uhitaji wa mafuta katikati ya barabara. Kwa hiyo at least una calculate wapi ni wapi ndio upate mafuta kutoka petrol station, lakini unayo akiba wewe mwenyewe kwenye matenki.
Basi shukrani sana, mimi naomba nisikuchoshe. Shukrani sana watu wangu. Hapa nyuma yetu leo tumekutana tena na gari za CMC. Hawa ni wauzaji wa magari ambao wanapatikana Dar es Salaam Posta, ndipo kuna ofisi zao kuu. Leo wamekuja kudemonstrate gari mbili ambazo ziko hapa. Kuna Discover ya mwaka 2015 na kuna Land Rover Evoque ya mwaka 2018. So cha kwanza tukianzia katika muonekano wake wa hapa mbele, hizi Land Rover Evoque huwa zina umbo dogo dogo tofauti na zile Range Rover zingine za ambazo tumezizoea kama Range Rover Sport, kwa sababu inaitwa Land Rover Evoque. So nataka tufanye quick review ya wewe mtazamaji, tuweze kukuonesha kwa ndani inafananaje. So naomba tuanzie upande wa ndani wa hii Land Rover yetu hapa. So tukianzia kwa upande wa ndani, cha kwanza hizi siti zake jinsi zilivyokaa ni sports seat kama ambavyo unaweza ukaziona, lakini tuachane na hizo seat, naomba tuje hapa katika usukani wake jinsi unavyoonekana. Cha kwanza ni usukani fulani hivi ambao uko very amazing. Hapa kuna mifumo ya cruise control, hapa kuna kuongeza sauti na kupunguza na kuchagua mode. Hapa kuna voice command, kuna kupokea simu na kupunguza, umeona. Lakini tukija huku katika upande wa speed, gari yetu maximum speed ni 240. Lakini tukiachana na upande huo wa speed wa 240, naomba tuje hapa katika center console yetu. Cha kwanza ina knob gear, ambapo hii gari ni push to start. Kwa hiyo ukitaka kuiwasha manake utabonyeza hapa, gari itaweza kuwaka, na ikiwaka hii knob gear yake ndio utaweza kufanyaje kupanda juu. Hizi ni knob gear ambazo unakuwa unazungusha kutoka parking kwenda reverse, neutral, drive pamoja na ES. ES sina uhakika nao sana inamaanisha nini, lakini hii hapa pia hii ni parking yake na pia ndo handbrake yake ambayo iko hapa. Mbali na hapo pia ina features zingine kama hii ni features kwa ajili ya barabara ambazo zinateleza, lakini pia hapa unaona kwamba hii gari ina heater katika siti zake. Kwa hiyo hii ni button kwa ajili ya kuweka kuheat seat ya upande wa dereva na Na hii hapa ni button kwa ajili ya kuhiti siti ya upande wa passenger hapa. Tukija hapa katikati kuna cup holder ambazo ni mbili kama magari mengine na sehemu ya kuwashia sigara, lakini hapa naona ina function zingine ambazo sijaweza kujua ni za kazi gani. Gari yetu pia kwa juu hapa ina sunroof ambayo hapa sasa hivi gari imezimwa, kwa hiyo haiwezi kufunguka, lakini naomba tuangalie upande wa nyuma kidogo huku. Yes. Kwa upande wa nyuma kama ambavyo unaweza ukaona siti zake ni classic sana, lakini pia gari hii ina comfort. Mtu ukikaa katika hii gari ya unajisikia uko vizuri, japokuwa siti zake hazina nafasi sana, lakini kwa sababu ni Range Rover ya inabidi uaccept. Tukija huku pembeni, naona hapa ina sehemu kwa ajili ya kuning'iniza nguo, umeona, na hapa nadhani ina sehemu kwa ajili ya kuwasha taa na kuzima, lakini naona ina airbag ambazo zimezunguka humu ndani kote. So ni gari nzuri ambapo kwa bei ya kuuzwa naambiwa inapatikana kwa raundi dola 34,000. So hiyo ilikuwa ni quick review ya Range Rover Evoque ambapo hii hapa ina cc 3000 na bila shaka ni diesel kama sijakosea, si ndio kiongozi? Yes, hii ni diesel. Okay, tunaendelea kama ambavyo unaweza ukajionea tamasha letu limetaradadi huku kote nyuma kwangu ni Land Rover za aina tofauti tofauti ambazo zimekuja katika tamasha hili, na huu upande wangu wote ulioko hapa, hii ni gereji ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya kuweza kutengeneza gari ambazo zinahitaji matengenezo. So tukiachana na hizi, tunataka tumhoji moja ya wahusika ambao ni matechnician ambaye alikuwa anapatikana hapa, ambaye pia alikuwa amekuja na Land Rover ya kwao hapa. E bwana, basi ni aje?
Poa sana, vipi brother?
Salama kwema.
Kwema sana.
Kwa majina wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Baraka Eugene Temba.
Okay, Mr. Baraka Temba. E bwana, hili tamasha kwenu mmelipokeaje na limekuja na fursa zipi kwa upande wako na watu ambao unafanya nao kazi?
Tumelipokea kwa furaha na fursa ambazo zimekuja kwetu ni kwamba sisi ambao watu tunahusika, maana mimi ni fundi wa Land Rover, sisi watu ambao tunahusika na Land Rover imekuwa ni fursa kwetu, kwa sababu zile zilizokuwa zimelala tumeziamsha, zile zilizokuwa zimepaki tumezitembeza. Kwa hiyo ni bonge moja la fursa kwetu yani.
Okay, huko mjini sisi Dar es Salaam watu wengi huwa wanaogopa sana kumiliki Range Rover au hizi Land Rover zozote, wakisema labda zina changamoto zina nini. We kama technician, mtaalamu wa hizi gari, unapenda kuwaambiaje watu kwamba bwana, hizi gari changamoto zake ni zipi na zipi?
Land Rover kama Land Rover huwa inapenda kitu chake. Ukishaipa kitu chake huwezi ukailaumu hata siku moja. Yenyewe inapenda kitu chake, ila ukiipa kitu ambacho sio cha kwake lazima utaona ni kero kwako. Hizo ukiipa spare ambayo ni fake ama au ni local, lakini ukiipa genuine spare part wewe mwenyewe utaifurahia Land Rover. Haitakagi kitu ambacho sio cha kwake. Yeah, man.
Okay, sawa. Kwa mfano hii gari yenu iliyoko hapa, mtu akitaka kuinunua gharama yake ni kiasi gani kwa mtu ambaye hafahamu bei?
Gharama yake hii gari yetu mpaka hapa ilipofikia sasa hivi inaenda kwa milioni zipatazo 40.
Okay, kwa hiyo ukiwa na milioni 40 unaweza ukaja ukaichukua hii hapa.
Uhakika.
Na hii ina sifa hii, kwanza inabeba watu wangapi? Ni wawili naona.
Hii ni pick up.
Okay.
Hii ni pick up. Japokuwa hii pick up sisi hatuifanyii kama kazi. Tunafanyia pick up kama pick up ya bata. Umeona kule nyuma turubai nini, hatubebi mizigo nyanya nyanya nini, sisi hatupakii.
Nimeona. Ya, sio mbaya.
Hii ni ya family, baba mama na mtoto.
Basi mmetisha sana, gari yenu ni kali. Mimi nimependa hii rangi ya gold, hii ni rangi nzuri sana bwana. Watazamaji, kama mkiangalia hii gari yao wanaitwa Tasha GRG. Ah, Tasha Garage ya, umeona wanaitwa Tasha Garage. Mtu bwana akitaka kuwapata anawapataje?
Asi tuko located Leganga, mitaa Usariva, tuko Leganga pale.
Namba za simu.
Namba za simu ni 0745 61 15 98, namba ya ofisi hiyo.
Bwana, nadhani mmewasikia. Kama unahitaji kuwatafuta namba zao wameshaweza kukutajia hapo. Naomba tusikuchoshe kaka, enjoy your moment.
Pamoja sana.
Bless. Tunaendelea na matechnician wengine ambao ni wataalamu wa Land Rover mbalimbali. So hapa tuko na kaka zangu hapa, kaka zangu habarini?
Sasa habari nzuri sana, habari ya majukumu.
Salama kabisa. Nyewe kwa majina mnaitwa nani na gereji yenu inaitwaje?
Jina maarufu ni Mr. Cosmo. Gereji yetu inaitwa, tunatumia neno Land Rover 110 Arusha, ambaye hiyo ukiingia kwenye Instagram unakuta vitu tunavyofanya.
Okay.
Karibuni.
Cha kwanza mimi naomba kujua, kwa mfano mtu anataka gari kama hii aifufue mpaka ikamilike iwe kama hii hapa, gharama kiasi gani ambazo zinaweza zikahitajika ili mradi mtu aweze kujiandaa?
Vizuri sana. Mara nyingi tunapofanya biashara hii, tunafanya biashara kwa ajili ya faida. Kwa hiyo sisi tukakupa faida moja kwa moja tunawaza kiasi gani, isipokuwa unaleta gari yako ikiwa hivi inakuja chakavu, tunaanza kuweka vitu tofauti tofauti ya aina ile ile, lakini katika gharama zake zinaweza kusimama mpaka milioni 20.
Okay. Sawa. Na hapa mnafanya nini sasa hivi? Nini kinachoendelea hapa? Kwa sababu tukiangalia ni kama kuna kazi ambayo bado inaendelea hapa.
Vizuri sana. Hapa hii gari ilikuja, haikuja gari, ilikuja vifaa vya gari. Kwa kuja chassis, kwa hiyo matairi, viungo vyote hapo unavyoviona. Na injinia mkuu ni Bwana Dani. Dani ndio injinia mkuu. Unavyoona hapa miunganisho kila kitu kimoja kimoja, hatimaye gari ikatokea kabla, yani baada ya siku 2 za event hii.
Okay.
Kwa hiyo ni siku ya tatu, lakini gari imeshasimama na injini ipo, ilikuwa tufunge injini jioni.
Okay. Bwana Dani, habari?
Salama kabisa.
Bwana injinia hapa anasema leo ni siku ya tatu huko unaendelea na hili zoezi hapa. So mpaka sasa hivi hapa gari ipo katika hatua gani na imebakiza hatua gani kuweza kumalizika na kuweza kutembea?
Hapa awali, hatua za awali sisi tunafanya kubomoa bodi and then tukishamaliza kubomoa bodi tunakagua chassis. Inaenda kaoshi, inaoshwa, tunakagua chassis, cracks zote ambazo zipo tunachoma, tunaimarisha sehemu zilizooza kama kwenye kifua kule tunaimarisha, tunachoma, tunapiga rangi, tunaanza kufunga kitu kimoja kimoja. Tunafuata zile protocol kabisa za Land Rover ambazo nitakuwa raba, yani vumbi itakiwa ingie, gari iwe ya kisasa zaidi. Tukishamaliza kufunga tunakwangua gari. Tukisha kwangua gari sehemu kama hizi zinazoonekana hizi, haya matundu walijaza fila. Sisi hatujazi fila, tunafanya kuziba haya matundu, alafu tunanyoosha gari, tunapasha kupitia gesi. Kisha maliza ndo tunajaza puti. Gari inakuja kutokea kama hii. Yani
Unavyoiona hii.
hii kama unavyoiona hii pia ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ndo style tunazoenda nazo za Land Rover. Mara nyingi watu wanashindwa kuchoma hizi ni material yake ni aluminium. Aluminium watu wengi wanashindwa kuchoma, wanafanya kuziba. Kuziba tu, wakikuta sehemu imekatika wanaziba, lakini sisi tunafanya kuchoma. Sehemu kama hizi zilikuwa zimekatika, tumechoma. Yani hivyo yani. Show kama hii hapa tunatengeneza wenyewe. Yani show inatoka vizuri kabisa Land Rover tunaunda wenyewe. Bumpers tunaunda wenyewe. Gari ikija kutoka inakuja kuwa kama hii.
Mabibi na mabwana, leo ndio hitimisho la tamasha letu la Land Rover Festival, lakini pia ndio hitimisho ya kipindi chetu cha episodi ya kwanza ya Mihangaiko ya Mkurugenzi. So kwa wewe ambaye unatutazama, ambaye unahitaji kuagiziwa gari la aina yoyote, usisite kuchukua namba zetu, zinapatikana chini kwenye maelezo. Tunaamini kipindi hiki cha kwanza cha Mihangaiko ya Mkurugenzi tumeweza kukusogezea content ambazo zitaweza kukusaidia, ambazo zimeweza kukupa elimu tofauti tofauti kuhusiana na magari ya Land Rover. Naomba Cheshe. Sisi tunapatikana Dar es Salaam Posta, mtaa wa Samora Avenue na jengo linaitwa PSSSF Samora House. So till next time, nyuma ya kamera alikuwepo J Wine. Ciao.